Hebu simu zenyu. Mimi nazishika mkononi, sitaki msisanitize. Tuanzie gani? Leta hizo simu zenyu hapa.
Mimi nakupea mpaka laptop niende nikuchukulie.
Leta mbili, leta mbili zote. Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to cleanse the street mazee. Leo nimepata washikaji fulani ambao sijui kama nawafanyia loyalty ama nawafanyia nini. Sitaki, unajua ni afadhali waseme kabisa majina yao, lakini najua kabisa mnawajua. Ni watu ambao kila siku mnaona kwenye matelevisheni zenyu, yani kule nyumbani, YouTube pale unajua. Mambo vipi mzee baba?
Ah, mimi niko fresh ndugu yangu eh.
Hebu piga kale ka intro kako kinyama kabisa mzee.
Bado fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Siniachie hapo bro.
Kabisa mzee baba. Mambo vipi mzee baba? Mtumbadi.
It is Johncena Silver TV, as you know, our normal is normal. Yani kawaida yetu ni kama kawaida.
Ni kama kawaida. So bro nikuulize. Eti kawaida yako ni kama kawaida isawa?
Our normal is normal.
Lakini mbona unapenda kusema our normal is our normal?
Yani kawaida yetu ni kama kawaida. Hiyo normal is normal nimechukua Uganda. Unaona siku nimeenda Uganda, nimechukua Uganda.
Ulichukua kizungu kabisa huko.
Hiyo kizungu, I come from Uganda with an English man.
Brighton, unasikiaje? Eti alikuja kutoka Uganda na with an English man.
Nakwambia jamaa amechangamka kizungu nakwambia. Hiyo ameiva mbaya sana.
Ni mtu mbadi.
I'm the best English talker.
So bro nikuulize, ni kitu gani ambacho kilikuchangia ukaanza kusema leo mambo vipi ni Bright sijui? Ni kitu gani ambacho?
Ah, wajua mimi ni mwanahabari nafanya pale. Ah, mbona niseme lakini. Mimi ni mwanahabari, hiyo imetosha ndugu yangu.
Sema tu bro Simba. Okay, so ni kitu gani ambacho, okay, what I'm trying to ask you, ni kitu gani ambacho kilichangia ukaanza kuleta leo mambo vipi ni, yani ulikuja na hiyo introduction ilikujaje yani?
Hiyo intro nakwambia ni ile nafanya kwa television fulani ambao ni feature in quotes.
Cause ni
So like hiyo ndo intro yangu pale nafanyanga nayo kazi.
Okay.
Naam.
Sasa nikuulize bro, na wewe ulianza kawaida yetu ni kama kawaida unajua.
Hiyo kawaida yetu ni kama kawaida. Kuna msanii mmoja nifanya interview. Ya ni msanii ananifanya interview usiku saa 7 ya usiku kwa nyumba. Na akawa anasema anataka kufanya kazi na Meja. Meja msaidie na kina Saru wamtoe mjengo. Sasa ndio nikasema kawaida yetu ni kama kawaida. So hiyo kawaida yetu ni kama kawaida, yani kusaidia msanii. Unaona? Ikawa hiyo mpaka saizi.
Oh, so nikuulize bro, ni okay, unajua umefanya loyalty mingi sana pale YouTube. Anaitwa Johncena Silver. Unajua sitaki nimseme sana because mnamjua. Amefanya loyalty nini test mingi sana. Na huyu mshikaji wangu ambaye ni wa nguvu, Brighton Thee PL amefanya pia hizo nyingi sana. So ndio maana sitaki niwaulize maswali mengi sana, lakini pia lazima nijue ni changamoto gani umepitia ukifanya hii kazi bro.
Hiyo kuumizwa kawaida brother. Sasa unajua siku moja huyo ndio unakuwa cameraman. Huyo ndio anakuwa nyuma ya kamera, yeye anakuwa nyuma ya kamera.
Kabisa.
Lakini hiyo mtu wetu nyuma ya kamera ni Sentava.
Sentava Entertainment.
The Black Master, the Black Star.
Okay,
The uchamchapa kitu.
Sentava the Prankster.
The Master.
So nikuulize sasa ni changamoto, okay, najua kabisa umepitia changamoto lakini pia ni vizuri wajue hao.
Niligongwa kabisa bana. Hizi changamoto mingi sana mazee, mademu wanatusumbua sana huku kwa WhatsApp bana. Na namba yangu si mnaijua tu iko kwa YouTube yangu. So mademu mimi akinitext hiyo changamoto ya kwanza, mimi namwambia najifanya mimi si Johncena, namwambia hii ni management. So Johncena yuko karibu. Unaona? Na nishajitoa kwa hiyo swala, unaona? Na nyingine bana, ukiingia street watu wanatusumbua sana. Na ikiwa unaingilia unajua lazima uwa trick sana. Mimi nilikama na kuwadanganya kuna kazi, tunapeana kazi, unaona? Ndio waingie box. Nauliza kuna kazi, akisikia hana kazi namwambia kuna kazi ya 40,000, 50,000, 30,000, unaona? Anaingia box. Hiyo sasa changamoto ni mingi bro, niligongwa nikakatiwa simu yangu, akapasua simu yangu, unaona? Si unakumbuka?
Ehe, maza nakumbuka.
Wakaniumiza mkono, sijui nishapona lakini sijui ni wapi.
Mkono ukaumia sana. Wakakata mic sijui nini vitu mingi sana.
Mike wana, lakini nashukuru sana mafans wangu hiyo siku walichanga mazindi, nilisema nimekatiwa wakachanga fast fast, wakachanga ka 30K fast fast only one day. Nawapenda sana mazee.
Sawa. Yaani bro, ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye ukiwa unafanya hii loyalty couples test bro?
Oh, changamoto ya kwanza ni ile yani unatafuta wasee unapata kama hawapo, ama labda ukienda kupata wasee kama wale wamekaa pale ukiwafikia wao sasa wanaanza kuchana mbuga, wajua, yani wanatoka mbio, wanatimua mbio like
Kuchana mbuga sababu wanakujua.
Ujana, ujana mbuga.
like tuseme wasee wengi unajua wanakuanga macheaters mostly majamaa wanaume kama huyu.
Kujana mbuga.
Maplayer.
Lakini Silver anakuanga loyal, si ndio bro?
Mimi niko loyo bana.
Na bro, ngoja kwanza umekuja na idea fit bro. Ushaifanyia mpenzi wako loyalty couples test?
Mbaya sana. Mbaya sana.
Ushaifanyia?
She's very loyal.
Umepost wapi bro?
Kwa YouTube yangu bro, je pitia.
Je, ona wewe acha kudanganya.
Ah. Pitia leo angalia, pitia leo angalia.
Hujawahi.
Okay, are you single ama bado uko na mshikaji bro?
Hajawahi.
Maze, mimi niko na bibi nakwambia, mimi niko na bibi.
Uko na bibi? Mbona hujai kwenye limelight at least watu wamjue?
Umeoa.
Kila mtu anamjua. Kila mtu anamjua.
Anaitwa nani?
Ya, jina kaa langu tu somebody. Yeah.
Okay, haina neno bro. So, okay, umesema changamoto umepitia ni zile watu wanakimbia. So, nataka nikuulize bro, ni kitu gani ambacho ushaifanya bro? For example, hizo loyalty test couple zote, kuna ile moja ambayo unakumbuka unajua kama hii yenyewe Hii yenye nilifanya msee ilikuwa noma sana, yani nilikuwa bado siwezi sahau hata nikifanya zingine zote ndio kali, yani na rank the best kwa zile ambazo yani okay, the best as in yani umepitia changamoto sana yani
Like, okay. Yani experience. Mimi nakumbuka kwanza nilikuwa nimechapa pale shule fulani inajulikana kama University of Nairobi. Nilipigwa msee, nakwambia nilitolewa ngozi hapa. Watu wakiangalia pale YouTube wanaweza ona.
Oh, nakumbuka bro.
Jamaa alinipiga ngumi nakwambia pa. Unajua nilipigaje design nyingine hapa kama
Lakini hizo vitu lazima ukate bro. Unajua guidelines za YouTube lazima ukate.
Hiyo ni kawaida mtu wangu.
mbaya sana. So like unajua kuna zile unaweza eka pale YouTube watu waangalie, alafu pata kama umepata claim of which si kitu fresh.
Yeah, of course. Yeah, see. So ndo maana huwa tunakati zingine. Unajua tunaambia tunakatiki zingine zile ambazo ni mbaya zaidi because unajua YouTube pia haipendi vitu ambavyo vinapigana sana.
Ndio maana unaona umeweka thumbnail hakuna, ukiwatch hakuna hiyo thumbnail kwa video.
So bro,
Tulikuwa tushaicut.
unapata tumekati zingine zile ambazo ni mbaya zaidi. So vitu kama hizo.
Za community strike na hizo vitu zingine tu.
Sasa nikuulize bro, ni gani ambayo ushaifanya ukasema wa maze, kumbe dunia ina mambo? Ni gani bro?
Gani? Ni mingi brother.
Sasa ile ambayo una rank the best, ile ambayo wa hii maze.
Ya ukimwi bana. Ni demu mwingine na jamaa na bibi yake. Ni demu na boyfriend wake. Boy amewekwa anaishi tu kwa demu, unaona? Ni hapo hapo Makongeni tu, Makongeni kwa Jogoo Road mazee. Karibu na hapo tu Mdhuru ukikuja hivi sasa. Jamaa tulipitia kwa simu yake, kucheki kwa simu yake kukawa na makosa. Makosa ni alikuwa anakula malaya. Anaongea bei bana na bargain ni 2000. Sasa nikampigia, ikabidi nipige simu niconfirm kama ni kweli jamaa na dina malaya na kuna bibi kwa nyumba. Na amewekwa si naishi kwake, naishi kwa demu. Nisema mimi nikapigia malaya. Nikaconfirm, halo be, halo. Nikamwambia nahitaji shot mbili ni pesa ngapi? Akaniambia ni 2000. Nikamwambia huwezi nifanyie 1000. Akaniambia basi ongeza ifike 1500. Na simu kiingia tu YouTube yangu ulichukua ukimwi Koinange, ukisearch ulichukua ukimwi Koinange Johncena Silver utaiona tu hapo. Iko na 250K size.
Yes. So nikuulize bro, unajua sometimes unajua si vizuri, unajua mafans maybe watanihukumu vibaya, nauliza swali mbaya, lakini pia sometimes you need, unajua kujiamini muhimu. Na nikuulize bro, do you think you are the best kwa hii loyalty test kushinda Johncena Silver? Okay, tafadhali msinichukulie vibaya, lakini pia I need to hear from him because unajua pia bila kujiamini sana bure. Do you think you are the best more than you are best than Johncena Silver?
Unajua kila mtu akifanya kazi kuna ile kitu tunaitanga kujituma na kujiamini. Sisi tunafanya kazi bila competition. Like nikianguka jamaa wangu anisaidia pale. Akianguka namsaidia pale. So like hakuna competition. Mimi najua tuko kimoja yani.
Mko kimoja.
Tuko kimoja.
Na bro, so you feel like mko kimoja, level moja kila kitu, si ndio?
Tuko kimoja kila kitu.
Bro, do you think you are more better than the PL mwenye? Hebu sema ile jina bro.
Brighton the PL.
Do you think uko
Let's go. Huh?
do you feel like uko sawa kabisa ama?
Na najua siko mzuri lakini najaribu nikuwe mzuri, unaona? I'm not good but I'm trying to be the best, okay?
So you're on the competition because you are saying you need to be the best.
Sasa unajua siwezi kusema hivyo, unajua lazima ujiamini. Yes, mimi najiamini kazi yangu nafanya. Yes, nafanya kazi nzuri. Lakini si sema anashinda mtu fulani. Eti oh nini mimi anashinda mtu fulani, sina nini ile kujisifu yani sina. Mimi kivyangu mimi najua mimi ndio mkali. Kivyangu lazima ujiaminie mzee baba.
Wewe ni hatari.
Na yeye sasa kivyake anajiamini ako sawa. Sasa ndio maana mafans wetu wakimaliza kuwatch wanaenda kuwatch mtu fulani. Juu wanasema hiyo ndio support tunapenda.
Of course.
Na kila mtu lazima upende, kama mimi napenda kazi Brighton anafanya by the way. Na ya anafanya kazi.
Anafanya kazi safi sana.
Sio kama mwanzo mwanzo alikuwa nilikuwa nakwambia ni anafanya kazi safi.
Bana. Anafanya kazi. Umeniambia mara mingi Brighton the PL kwanza maze introduction yake ni mazishi yani.
Na
Ukitaka kuenjoy siku maze, enda tu pale angalia nini channel zake, pitia pitia hizo nini zake ambazo amefanya maze.
fiti. Ukikosa Brighton PL mazee.
Wallahi you can't regret. Na pia Johncena Silver, Johncena Silver mtu mwingine mbadi, unajua kila siku ndio maana waitaka mtu mbadi, mtu mnyama kabisa.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
So nikuulize bro, hata
Na kuna before nisahau bro, pole sana mazee, ulishikwa na askari siku nyingine.
Nashukuru bro manze.
alishikwa na sky.
Bana, lakini mazee kama mkuona yenye alishikwa na askari mazee, make sure umekimbia huko uwatch yenye alishikwa na askari.
Alinifinya nakwambia.
Okay, for me I need to test one thing between you two of you. Unajua? There's one thing I need to test you.
Kwani unataka kutusanitize simu?
No, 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 no. No, siwezi sanitize.
Ndio hii hapa, simu ndio hii.
No, siwezi wa sanitize.
Mimi niko loyal.
So
Kachi.
Tuko leo vibaya sana nakwambia.
unataka ni wa sanitize? Eh?
Shika shika.
Kwani nikupea idea?
Okay, fine. I'll do so. No problem. I'll sanitize you.
Nikupea idea?
So there is one thing I need to you to do.
I can give the idea bwana.
Okay, lazima niangalie simu zenyu. Kwanza nimekuja na idea fiti bro.
Simu ingine ndio hii.
Uko na simu mbili?
Niko sawa brother, mimi niko loyal.
Fiti kwa kabisa. Kwanza amekuja na idea fiti sana. Unajua hamwezi fanyia watu loyalty alafu mkue.
Najua si ati sawa.
Mimi niko na mpenzi mmoja nakwambia. Wewe uko na wangapi bro?
Unaweza peana simu?
Mbaya sana.
Peana.
Anapeana. Sasa kidogo tu kwanza amekuja na idea. Hiyo siku anayo kwa akilini mse.
Hizo unajiamini mzee.
So nisiendelee kufinya, utasema nimeanza ku clean.
Eh, ibofye bro. Sasa there's one thing I need you to do.
Unajiamini.
Because you've said you're not more better than Johncena. Na Johncena amesema maybe he's not the best. Yani oh, yeye amesema he's the best.
Yeah. I'm the best kivyangu, unaona?
Okay. Hiyo.
Jiamini mazee, ndio Mungu naye anakuona huyu msee bana anajituma kabisa. Jiamini. Imagine yourself.
Okay, kwanza amekuja vizuri. Unasikia venye amekuja? Jiamini yourself.
Eh.
Sasa mimi nataka tuko kwenye competition. Nawapatia nyinyi wawili muongeleshane kizungu in
Yes, I'm the best in Come up again.
Okay, mimi nataka muongeleshane kizungu in less than 3 minutes.
Ehe. Okay.
Okay, mimi nataka muhojiane. Sasa nyinyi ndio mnahojiana.
Hi bro. Oh, have you posted anything?
Acha nishike hii kitu nakwambia. Hi bro.
I'm good.
Oh my goodness.
Have you posted anything today?
Sikia nasema you boss that.
No. No, I need you to talk on in English.
Oh, just a fluent
Stop Jongo.
Yeah, fluent English.
English, okay? How are you, bro?
I'm good, okay?
Uh-huh.
Okay, yeah, yes.
Uh-huh. Yeah.
Continue, continue. I need you to continue.
Anyway, let's
Go. So, have you posted something today?
nothing. I haven't.
Why?
Yeah. I was beaten yesterday, so I have some.
So, pole sana. Sorry.
This thing came from Wazungu Warlords, so we don't know this.
So, now, are you having a girlfriend?
Kizungu maze.
Okay, so let me do this.
All your thing.
Are you having?
For me, I've not had anything which is making sense from both of you. Sometimes you need to talk fluent English.
Okay.
Sasa, unaona?
Just relax, pull down. Are you getting?
Kama wanataka kujua kizungu yangu mimi, ingia kwa channel
Breathe in.
Oh, by the way, Johncena amefanya nini challenge mpaka Uganda mse.
yangu. Ingia kwa channel yangu. Mimi loyalty zangu zikaenda Uganda, zikaenda TZ, International,
International.
International.
Kitale nimezunguka, Kisumu ndio bado sijakuja, lakini Kisumu watu wangu wa Kisumu mazee. Mimi natafuta host kutoka Kisumu. Tufanye kazi pamoja.
Sasa Brighton, nilisikia pia unaenda Tanzania.
Huyo anaenda mpaka nini
Una mpango gani wa kwenda Tanzania bro?
Nilikuwa naenda si Tanzania, ilikuwa niende Eritrea.
Nilisikia. Lakini si juzi umeniambia unaenda, kwa nini?
Eritrea nilicancel.
safari ya ndege imekosa.
Kuna jamaa fulani nilikuwa ningoja pale tuende na yeye lakini alipandisha.
Ya cause pia lazima upige pige ma connection kwa place maybe.
Sasa itabidi nimeenda Eritrea kidogo ndo tunaona itakuwa.
Nani Levin alikuwa anasema anataka kwenda Burundi bana. Mike.
LevyneTV. Yule jamaa unajua aliomoka kidogo. Sasa simuoni vizuri, sijui alienda wapi.
Yomoka.
Hakuna pesa sasa, hakuna hela.
Shiomoka.
Hakuna hela.
Ishia mai.
Naam.
Okay, so without wasting a lot of time bro, I feel like we need to sanitize you. I feel like I need to sanitize you.
Oh, okay.
Najua hamwezi fanyia watu loyalty test hapa mu. Na nikuulize kwanza kabla sijaanza, umesema uko na mpenzi.
Niko na mpenzi.
Ako wapi?
Uko na mpenzi?
Mimi I was left. Niliachwa.
Eh, you was left.
He was elected.
What is that? What are you trying to tell me bro? Because I'm not get.
Lakini by the way niko na demu mimi. Niko na mtu. I have somebody, she loves me so much.
Shit.
You unajijua? You know yourself.
You say, okay, hebu simu zenyu. Mimi nazishika mkononi, sitaki msisanitize. Tuanzie gani? Leta hizo simu zenyu hapa.
Mimi nakupea mpaka laptop niende nikuchukulie.
Leta mbili, leta mbili zote. Sasa nataka mnipatie nafasi kidogo. Sijui nifanyeje hizi simu, ngoja nianzie ya nani?
Anzia yangu, anzia yangu.
Kuna kasema
Mimi sina shida nakwambia.
Uanzie yako bro.
Mimi niko fresh.
Shika.
mambo fresh, mambo vipi? It's Brighton the be hero.
Sasa shika hizi zake, shika hizi zake.
Sasa
Sitaki aanze kuweka hiyo nini yako.
Alafu mazee, before niendelee, wale watu wangu wa Kisumu, si Kisumu. Bado wa Kitale mazee.
uko fiti.
Iko fiti kabisa bro.
Narudi bado Kitale. Sikumaliza Kitale. Na Busia, Bungoma na wakujia.
Sasa inabidi tufanye shughuli moja bro, alafu hizi zingine tutapiga baadaye.
Unataka unasikia vibaya.
Ah, no bro. Unajua we are here to support each other.
You are sick, you are feeling bad.
Tunaendelea shughuli. Lazima tuangalie. Unajua hamwezi kuwa hapa watu ambao mna cheat na alafu mnafanya loyalty.
Acha tufungulie hapa.
Eh, ilikuwa imefunga tena bado. Ehe. Sasa bro, tunaanzia wapi?
Any place bro, like unaweza calls.
Yaani okay, for me mimi naanzia kwenye calls faster faster bila
Calls na sijampigia.
kupoteza muda.
Sijampigia, sijampigia.
Sasa nataka nione pole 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 msee.
Acha nione mzee baba, wewe TPL.
Ah, hata utaangalia bro.
Eh?
Wewe TPL.
Huyu darling ni nani bro?
Darling, darling, umeona?
Wewe ndio ulikuwa unasema mpenzi wako?
Darling. Hiyo si darling, unasema darling.
Darling.
Sasa mpenzi wangu nakwambia.
Darling.
Eh?
This is darling.
Darling.
Eh, huyo ndio mpenzi wako?
Mbaya sana, nampenda zaidi.
Ehe.
Mpaka umebini.
Ehe. Naona nilikuwa nimekupigia simu.
Lazima ningelenga bro.
Bro, lakini kwa na tabia nzuri maana. Mbona hivyo bro?
Nilikuwa nakula.
Oh, lakini useme hivyo bro.
Nakula nini? Nakula
Na message zinakuja mingi bro.
Nilikuwa nakula chakula.
Mara si Instagram, YouTube, Messenger.
Wajua, wajua.
Acha hizo zitoke bwana. Kwanza tuangalie zingine, si ndio? Pole pole tu. Na unapigwa na watu wengi wengine hata hujasave bro. Eh?
Ama ni vile unafanya loyalty hii bado?
Nakwambia watu wanafikiria nimeomoka pale nje na hakuna kitu nimeomoka. Mimi sina hela nakwambia nimesota. Nimesota vibaya sana.
Umesota vibaya sana.
Sinanga hela.
Haina noma. So hawa ni akina nani wanakupigia simu ambao bado hujasave?
Mabeshte, mafans na watu wengine kadhaa hapo.
Lakini si pia unafanyia watu ambao wako nje nje, maybe wengine na hapa Kenya bado unafanyia, maybe ndio hao wanakupigia, ndio maana hujasave.
Mi sana nitasemaje? Tuendelee tu kuangalia bro.
Lakini hapa naona ni wengi bro. Wow.
Ni wengi sikatai bro.
Wow. Lakini uzuri si unaona darling peke yake ndio. Sasa rudi nyuma kidogo.
Unafanya nianze kufeel like na tense bro na hakuna kitu nafanya mbaya. Unajua na ule uoga vile wale watu nafanyia kazi. Najua ile design wanakuanga uoga. So nimeanza kufeel hiyo design lakini mimi niko fresh.
Usifeel hiyo bro.
Niko fresh vibaya sana.
Sasa tuende kwenye message faster faster.
Ah, message sijaandika na hiyo
Pole pole.
Mimi najiamini kwangu niko
ni M-Pesa.
Bro ngoja.
loyal kabisa.
Unasema bro, unasema umesota na hizi ndio zote man.
Acha kuangalia M-Pesa. Acha ujinga. Hiyo do ni kidogo bro. Hiyo ni pesa kidogo.
Acha pahala mzee. Hizi zote man.
Hiyo ni kidogo.
Lakini si vizuri kuangalia message ya mtu, lakini ilibidi because unasema unasota bro.
Lakini hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo sana.
So lazima ninge confirm. La, wa noma. Ehe, pole pole. Lakini hapa naona bado una message mingi mingi Safaricom nini? Ehe, pole pole. Naona hapa una vitu mingi sana bro, si ndio?
Hakuna vitu mingi.
Sasa itabidi tuende WhatsApp. Hebu weka hiyo, ngoja kidogo.
WhatsApp.
Weka hiyo fingerprint ya
Fingerprint.
Wako WhatsApp unaweka pin bro.
iPhone msee. Alafu unasema umesota bro.
Ah, simu ndogo nakwambia.
Alafu umesema umesota bro.
Acha ujinga.
Noma sana. Sasa nataka sasa tuangalie pole pole msee.
Aha.
Alafu we noma sana. Ya wala yule wako unampenda bro.
Si ndio? Umeona nimempin.
Noma sana.
Nampenda zaidi ya zaidi nakwambia.
Au anaibishwa ni huyu demu wako ambao unampenda.
Siangalie mtu mwingine kana cheki na mtu mwingine.
Ama ana watch hizi ndio? Acha niangalie namba yake kwanza.
Ni demu wangu bro.
Ndio tuangalie. Sasa mimi nataka kusema 0727.
Acha ujinga, acha ujinga.
Ah, okay, sema yote ndio wajue kama ni yeye kabisa.
At 27.
0727 imemalizia 641.
Acha kudanganya, acha kudanganya.
Uende uangalie.
Sema tu ukweli bro, sema hii namba vizuri.
Ama unataka nimdanganye kabisa?
Sema hii namba vizuri. Hajasema poa.
Utaongea hivyo demu wangu afikirie niko eh?
Check. Hajasema poa.
Sawa.
Sema tumwambie, mwambie asome, mwambie kabisa.
Iko na 9. Si unaona iko na 9 hapa bro?
Of course.
Eh, usiseme namba nyingine.
Hii ni 9 bro.
Sasa unataka niseme namba moja peke yake bro?
Hii ni 9.
Eh, 9 iko fresh, 9 iko fresh, eh.
079. 079.
Ah, wewe ni mwizi.
Iko fresh bro nakwambia.
Unataka kuonekana lakini so okay sawa.
Iko fiti.
Mimi sina shida bro. Unajua sitaki.
Unaweza tafuta yale majina yanakuwa fish hapo ndani like babe, honey, darling, uone.
Ah, haina neno bro.
Mimi ni mtu mmoja peke yake nakwambia bro.
Huyu anakuambia I'm in Saudi Arabia, I need you to do, unafanyia mpenzi wangu loyalty, sijui nini. Ngoja.
Ah, ni mtu wako Saudi Arabia.
Kumbe unafanyia mpaka wenye wako Saudi?
Ah, si nafanya vitu international. Si nimekwambia next leo ni date.
Oh.
Leo ni date 2. Date 5 naenda Eritrea.
Noma sana.
Nilikuwa nadhani mimi peke yangu nafanya watu wa nje wa US mimi.
Bana, nilikuwa nadhani ni mimi peke yangu pia. Kumbe mnafanyaga pia. Anyway.
Pia mimi nafanya bana.
Ah, Silver, kuna mtu
Anyway, sawa.
Kama uko US.
amekuandikia message hapa Silver nakwambia.
Hebu tuangalie message.
Ati are you single bado?
Are you single?
Hapana.
For sure. Are you single?
Mimi niko single bana.
Hii simu niko na maneno nakwambia, usiangalie simu kubwa, usiangalia hii.
Are you single? Are you single? Are you single?
Acha kudelete.
Acha nimwambie siko single.
Eh?
Ah, zi acha kudelete.
No, I'm not single
Are you single?
Ngoja kwanza.
bana.
No masa.
Ngoja kwanza.
Ngoja tumalize na hii.
Eh.
Are you single bro?
Niko na mpenzi lakini siwezi mtaja bana. Niko na si eti niko na mpenzi.
Akona wapenzi watazamaji na mpenzi mmoja.
I'm planning to date. Napanga kudate lakini bado sijaanza kudate vizuri, sawa?
Okay.
Sawa.
Najua ni juzi juzi bado sijapona kidonda.
Okay, sawa bro. Naelewa lakini.
Bado niko single.
Sawa. Sasa
Bado niko?
uko simple, simple na single. Sawa. Sasa niulize bro.
Mimi niko single.
Hello Brighton. I'm Rehema. I always like the way you do your work.
Ah, usisome majina ya watu bro.
Sasa bro, sasa lazima okay sawa, haina no.
Lenga. Ah, okay, ila shida, soma, soma.
I'm Rehema.
Lakini sasa watu wajue niko single kwanza, sawa?
I always like the way you do your work.
Huo ni mfano wangu mkubwa nakwambia.
I'm single.
You are single? Ama unataka kutuweka box?
Ah, mimi niko single bana.
Unataka uko single?
Mwenye atasikia vibaya asikie vibaya.
Sawa, shika.
Mimi niko fresh.
I'm single, sawa?
I'm so clean nakwambia, mimi niko clean nakwambia, niko na manzi mmo.
Huyu ako clean. Nataka kujua kama uko single kama hauko single.
Mimi niko single still bado mimi niko single.
Ah, mimi simu yako ndo nasema.
Eh, kwa simu tunakuuliza ikoje bro.
Ikoje? Shika hivi bana.
Ah, mwenye atasema siko single, mimi niko single, sawa?
Tuanzie kadogo.
So niko mfuko.
Eh bro, lakini ile design nimepitia simu yangu imetense nakwambia.
Shika mkononi bwana. Oh, shika hii bara, brother. Shika hii. Nataka ku delete vitu.
Wewe si unajua niko single?
Ngoja kwanza, unaanza umesema uko na watu, usijui uko na watu. Hello Johncena Silver. Are you taken? Hey, bro, surely. Kwani wewe ni handsome kiasi gani mpaka unatafuta mse?
Mimi niko single bana.
Are you taken? Hebu mrespondie sahi.
No. No.
Eh? Unamwambia aje?
Acha nimwambie no.
You are not taken.
Hapana.
Eh, si umdanganye. Okay, mara ya kwanza nilisikia ukisema eti hutaki kusumbuliwa, alafu nataka kuambia hapana. Eh?
Nimwambie aje?
Mwambie yes I'm taken kupoteza muda.
Lakini niko na mtu.
Mwambie.
Acha nimdanganye, ndio?
Fanya faster bro.
Hapana, sipendi kujibu hawa watu mimi.
Sasa achana na yeye. Kuliko kupoteza muda.
Sijibu hawa watu.
Bro, nadai kusonga sana, nadai nifike mahali fulani hapa nini.
Najua bro. Unajua pia unatafuta content kama mimi, si ndio?
So wakipiga mimi sitaki kujibu watu.
Watu ni wengi wanakupigia pia.
Maana kuna mademu wanapita huku kando.
Wah, noma sana wako faa. Lakini hii naona kama hauna message mingi hata kama Johncena anasema.
Brighton. Kuna mademu wanapita huku kando.
Busy.
Hebu tufanye faster faster.
Unaona hizi ni Safaricom nini, unaona?
Congratulations ya nini hiyo?
Kuna mtu anaitwa Flora.
Flora. Congratulations ya nini bana?
Kuna ai Brayo. Unaona Brayo M-Pesa.
Naona hizo hata.
Unaona kama M-Pesa yangu unaona?
Ndio maana hata siku shule.
You have received ngapi?
Mazi. Wa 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 wa. Sitaki niseme sana bro. Wa.
You have received ngapi brother?
Ay, 25,000.
Mapesa na mwagika.
Hiyo ni M-Pesa, yani hii ni ile tu yani mafans.
Kwani mtu anakutumia 25,000 ama 2500? Huyu anasoma aje bana? Hebu nione. 2500, 2500, wacha 2500 bwana.
25,000. 25,000.
Hii ni koma bro.
Wanasikia wivu huyo.
Ay,
Sijui
Hii ni koma, hii ni koma.
bro, acha ujinga, sema tu ukweli. Kwani hii ni pesa ngapi?
Ni koma. 25 2500.
achana kwa na mambo na kama achana nazo.
25,000. Uone hizi hiyo nyingine ayo jamani wa
Pesa ndio hizi.
2500 bana.
wapi?
Msikuno unapendwa bro, unatumia 2500 na fani bana.
Hizo mazeni kuna biashara kubwa huko Mombasa.
Ngoja kwanza.
Sijali mambo na M-Pesa yangu achana nayo.
Oh, why? Why? Sasa hii ndo at least useme ni mingi bro. Hii ya 2500 achana nayo. Hii ndo mzigo. Mzigo.
Hii ni 500 bana.
Waniwaambia. Wapi? Wanadanganya 50,000. Lakini sipendi vizuri kusema pesa za watu kwenye nini, lakini kama ni 50,000 mimi nikose kusema kwa nini?
Waambie kuna biashara tunafanya. Alafu bwana wewe kama we ni producer, tunatafuta producer mwenye anajua kazi, anaweza tufunza kazi hapa. Mimi nataka kujua mambo na production vizuri, unajua nini? Kwa hiyo kama we ni producer na unajiamini,
Ngoja kidogo tu tutamaliza hiyo, ataiweka mwisho. Ngoja tu haya, tutamalizia ya mwisho, ngoja tu.
namba yangu nitawapea. Utapigia au mwenye YouTube.
Hapana, tutampigia yeye. Anyway, sasa ngoja bro.
Mwenye YouTube ama mtafute Brighton.
Sasa tufanye faster faster. Oh, bro Lamonike. Kwani ulijua kitambo na bro Lamonike ama uliona kabisa uchange design hivi? Lakini
Kwani nikiandika Lamonike unasikia vibaya? Lamonike TV bana. Ndio watu, kuna watu wananiomba namba yako WhatsApp.
oh.
Natumia namba Lamonike.
Huwezi andika bro Lamonike bana.
Sasa nikiwatumia unajua WhatsApp, nikisend WhatsApp nao wataenda kusave bro Lamonike.
Unajua?
Sasa naambia Lamonike TV.
Oh.
Unajua vitu zingine si lazima watu wajue mimi ni mabro, sisi mabro, sisi ni ma workmate mzee baba.
Oh. Kabisa, kabisa.
Unajua
Sasa namba mpya ni mingi bro. Wa?
Hao si ya saving watu brother.
No mama yangu. Munga hivi.
Mchana na Mungai ya kwenda.
Kwani Munga hivi pia anakupigia simu?
Atulie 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 kidogo, ni mtu wangu wa power.
Na pia niliona kumbe yule Rico Modi alikuwa ni hapo ndani kwa ni mtu mnajuana naye ama?
Yeye ni recommend fake.
Eh?
Yule ni recommend fake.
Ni hivyo bro, kama nini? Eh?
Hapo sineni nakwambia. Silver najua.
Wa.
Na mnajua tu cheza chini.
Watu naona ni wengi bro.
So umeona sisi sina Sarafina, unaona?
Mpaka Sentava Entertainment alikuwa anakupigia.
Sentava alikuwa amenipigia nilikuwa na kumchukua, unaona ameshikia kamera.
Eh bana. Na leo atunge
Ni jamaa mazee, jamaa wetu wa nguvu sana huko Facebook. Sentava mazee anaelekea 100K likes kwa page yake 100K, akipost kitu hivi anaenda 200, anapigia ma wrong number hivi anakudanganya.
Ah, sawa. Sasa ngoja sasa tuangalie kwenye calls, kwenye messages.
Maliza maliza.
Tunamaliza bro.
Nachoka kusimama brother.
Like, unataka kuchoka because nimeingia kwenye messages. Acha hizo bana. Pole pole tu.
Mimi naweza songa ama ikoaje?
Nachoka, si ndio?
Mimi naweza songa.
Unataka kwenda?
Eh.
Unataka kwenda? Fiti bro, haina naona. Ah, ngoja kwanza, siuangalie kabisa ndo kama uende kabisa fast.
Nifanye jambo gani unanitaka? Ah, Silver najua, unajua mtu anafanyia couple lote sana kwanga yani
Ngoja kidogo bro. Lawyer.
Loyo.
ni mtu amejisanitize yeye mwenyewe.
Naona sisi acha ni
Manake hawezi jituma pale nje.
Amejisanitize.
Yeah, amejisanitize like hawezi jituma pale nje kuharibu ndoa kama yeye hayuko fresh.
So amejisanitize. So what do you mean bro?
Eh? Yeah, like yeye ako clean, like ni same clean adanganye kwa mapenzi.
asha delete.
Ah, si ku delete like kuna jingine pale nimeona watu wanamdai lakini amesema ya kwamba
Amedelete. Sema ukweli bro venye ulikuwa weka hiyo statement yako ya kwanza.
Mimi wallahi mimi naona
unaona?
Sasa tuendelee fast.
mimi
Nifanye jambo gani? Mimi nataka kusonga bro.
Dakika moja tu bro uende. Faster faster na sasa hata kwanza nashika usanitize wewe. Usanitize yeye.
sasa acha kama anasemaje?
Okay, miss you baby. Okay, you baby.
I miss you.
Baby, mbona anakuita baby bro?
Na watu wanataka kuniongelesha na kosa kuongea.
Namba, acha nisome namba yake, acha nisome namba yake.
Anakuita I miss you baby.
Achana nayo.
0750 890 544.
Soma tu kwanza.
Unasema yote kabisa.
Soma kabisa.
Yes, kwani si jamaa ko clean nakwambia.
Clean mimi.
Shika hivi bro. Msanitize faster faster. Msanitize faster faster.
Acha nifike hii
Anzia kwenye tulikuwa nishamaliza kwenye call, sasa enda kwenye message faster faster, usipoteze muda.
WhatsApp.
Okay, enda tu WhatsApp nini nini. Bana kuna watu
Hebu
Mazo ukiwa
wengi.
niweke fingerprint hapa juu hadi unafichanga nini?
unaona ukifanya watu loyalty lazima ukuwe clean.
Lazima ukuwe clean manze.
Hapa hakuna kitu bro nakwambia.
Lakini ana chats 4000 bro.
Lakini
How do you manage kuchacha watu wote?
Kuwajibu mazee.
wanalenga wasee. Wao ndio wale wanajifanya wamekuwa maceleb.
Bado bro. Sasa mbona unalenga watu bro? Eh? Mbona unalenga watu?
Kwani una wivu na yeye bro?
Ngazi, moja maana kwanga na ujinga.
Eh.
Mbona unalenga watu bro?
Ni juu kwako hakuna message, mbona wao kutext brother?
Like serious. Ah, wajua, okay, mi na reply
Acha nikwambie.
Ana reply. Niliona anajaribu kureply, anajaribu kureply.
kila message kila mtu. Lakini unajua
Unajua nini shida? Unajua
Pia yeye alikuwa na 2000 sijui ni 2000 plus.
unalenga watu bana. 100 man.
sasa hizi message ziliongezeka kwa kuna jamaa alifanya loyalty Busia akakunywa sumu.
Eh, lakini ni 4000 bro.
Sasa
Oh.
Oh.
watu wakaanza kufuatilia. Sasa ikabidi hapo sasa nikafungua group.
Sasa nakuuliza kuliendaje? Aha.
Kuna hapo nikapost link kwa Facebook, kuna join sasa. Hizo message watu wengi wamenitext hapa, tuko kwa group moja.
Okay.
Sawa, sasa nataka tu save time tafadhali because Brighton naona kama anataka kukimbia faster.
Kuna majina fulani na kwanga fish hapa ndani kidogo. Like babe, honey, darling, baby.
Lakini tunaona wana wanamtafuta sana, it's darling, oh please can
Wana text
Mtu amemtafuta baby.
I be your darling, can I be your darling? Oh nini? Eish.
Unaona watu wamemwita baby ni wangapi?
Wa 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 wa, wengi sana lakini uzuri yeye arespond bana.
sasa unaona ukireply mtu kama anakuona mjinga.
Hebu tufungue hizi.
Eh, naona lakini uzuri arespond mtu bana.
Ati niambie. Unaitwa hey baby, niambie. Uko road bro yenyewe. Huyu jamaa ako rude nakwambia.
Akorudi vibaya sana.
Eh?
Lakini pia unajua ina depend, mtu hawezi kuita babe from anywhere bro, si ndio?
Na mjuani mtu juu anakuona wewe ni celeb, anaona tu
Mm.
Huyu jamaa ako
future.
Ako fiti.
clean bro. Like hebu tuingie kwa hapa kwa status privacy.
Maze. Ehe, hebu angalia hapa.
Only share with.
Si aidi mtu.
Hakuna.
Hakuna mazee.
Except mama and dad. Fala, niko
Mbona bro?
nilikuwa nimeteza lai.
Surely. Mbona?
Acha ujinga.
Sasa unataka
Huyu jamaa nikuulize mama anajua kama unafanya hii kazi bro?
Mbona na aide mama mazee? Anajua.
anajua, lakini sasa kuna ile title nyingine unaweza weka.
Ah, huyu jamaa ako clean nakwambia.
Uscreenshot weke sasa ile iko na piringanya. Uweke hapo kwa title. Alafu bana
Like umeweka mtu ameshika hug na wewe.
Ana status alafu mazee.
baya. Kuna vitu zingine una mzazi heshima idumu.
Oh my goodness.
Eh, maze nimeshukuru sana maze. Sasa nataka umalizie na hiyo statement yako. Bra eliminate right.
Ah, sio hii nimalizie, mimi namalizia nafunga chapter.
Subscribe to Johncena
Unajua mimi ndo last one eh.
kabisa. Mimi sasa nimetoka. Mimi sasa nimetoka. Bro, mimi nime
Oe watu wangu mazi, mnajua nani? Ni Johncena Silver. Na nini? Mnajua nini? Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ndio Johncena Silver na hizo kwamba naona zinakurana huko nyuma, songa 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 hivi.
Iko fresh.
Sasa mazee tumemaliza show na huyu ni mtu wangu wa power mwenye nyuma ya kamera ni Sentava. Mimi sinanga maneno mengi, enda YouTube yangu subscribe eh. Na mazee, if you have watched this video, make sure you subscribe to Mzee Mbaba Lamonike TV.
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kama nimefika muda fulani najulikana kama sio, na pia kama hujagusa hiyo subscribe button, make sure ufinye hapo. Johncena Silver TV finya, alafu Brighton Thee PL, make sure subscribe.
Finya.
Anyway, let's
Lamonike TV.